Somo linalohusiana na maombi. Miongoni mwa vitu ambavyo kama Mkristo, kama mwamini unapaswa kuvifahamu na kujifunza kila inapoitwa leo na kuvitendea kazi ni mojawapo ikiwa ni maombi. Tuko katika kipindi ambacho tunamtaka Bwana na nguvu zake na tunataka uamsho, lakini hauwezi kutokea kama hatutakuwa watu wa maombi. Na sio tu kuomba, kuomba kwa kumaanisha kuomba kutoka ndani ya mioyo yetu. Ukisoma historia ya uamsho tangu mwanzo kabisa, moja ya kitu kilichoamsha na kusababisha uamsho uenee ulimwenguni kote ni watu walijitoa kumtafuta Mungu kwa nguvu zao zote, kwa kufunga, kwa kuomba, kwa kulia, kwa kujifungia mahali wakimtaka Bwana, na Bwana aliachilia nguvu zake na uamsho ulitokea. Kwa hiyo kama tunataka uamsho wa kweli kwenye maisha yetu na kama tunataka uamsho halisi kwenye maisha yetu, ni lazima tuwe watu wa maombi. Na sio kuomba kwa sababu tuna mahitaji, lakini tunaomba kwa sababu ni wajibu wetu. Kwa kadri ambavyo unaomba ndivyo Mungu anakutana na mahitaji kwenye maisha yako. Kwa kadri unavyojitoa kumlilia Mungu na kumtafuta Mungu, ukiwa katika kuomba, Mungu anakutana na zile haja za moyo wako. Na kama wewe sio muombaji, kama wewe sio mtu wa maombi, kama wewe sio mtu unayependa maombi, tafsiri yake haumwamini Mungu pia. Kwa sababu Biblia inasema niite nami nitakuitika, nami nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Manake kama Mungu ametoa mwaliko wa sisi kumwita, maanake yupo. Na tukichukua hatua za kumwita, maanake tunaamini tunayemwita anasikia na anajibu. Tusipochukua hatua ya kumwita, maanake hatuamini kama yeye yupo na hatuamini kama yeye anatenda kazi na anaweza akajibu. Na hiyo ni hatari kwenye maisha ya muamini. Usipokuwa na maisha ya kumtaka Mungu na kumuhitaji Mungu, maanake Mungu hana nafasi kwenye maisha yako. Na ndio maana katika mambo yako yote haujaamua kumpa nafasi, haujaamua kuomba. Kumwomba Mungu na kujitoa kwenye maombi ni kumaanisha ya kwamba natambua uwepo wa Mungu kwenye maisha yangu na ninampa Mungu nafasi ya kutenda mambo kadha wa kadha kwenye maisha yangu. Kwa hiyo yule anayechukua hatua ya kumwendea Mungu na kumuomba na kumwendea Mungu na kumueleza mambo kadha wa kadha, maana yake ametambua nafasi ya Mungu, ameamua kumpa nafasi ya kwamba Mungu husika na maisha yangu. Unajua, tunapokuwa na changamoto zingine katika ulimwengu huu tuliokuwepo, huwa kuna watu tunaamua kuwafuata au kuwatafuta. Tafsiri yake ni nini? Kwanza umetambua uwepo wa huyo mtu, na ndio maana umeamua kumshirikisha shida yako au changamoto yako. Umetambua nafasi yake kwako, ya kwamba huyu anaweza akanisaidia, huyu anaweza akafanya kwangu. Lakini pili, umetambua uwezo wa kuweza kukusaidia, na ndio maana unakuwa umeamua kwenda kumwambia ya kwamba ninaomba unisaidie 1, 2, 3. Umetambua uwepo wake, lakini umetambua uwezo wake, ndio maana umemwendea na kumweleza shida yako. Kwa hiyo kwa Mungu tunapochukua hatua ya kuomba, kwanza tunakuwa tumetambua nafasi ya Mungu, pili tumetambua uwezo wake Mungu alionao katika kushughulika na mambo yetu. Asubuhi tulikuwa kwenye maombi hapa na baba alisema ya kwamba katika siku hizi za maombi ni kwamba Mungu ataenda kushughulika na yale mambo ambayo yameshindikana kwenye maisha yetu. Kwa hiyo tunapochukua hatua ya kuomba, maana yake tumemwambia Mungu tumetambua nafasi yako kwenye maisha yetu, lakini Mungu tunatambua uwezo na nguvu ulizonazo katika kufanya mambo makubwa magumu ambayo kwangu yameshindikana kwa muda mrefu. Mkristo aliyeomba ni Mkristo aliyepoa, anayekaribia kufa au aliyekufa kabisa kiroho. Kwa sababu hauwezi ukasema wewe uko hai kiroho kama shauku ya maombi haipo ndani yako. Hauwezi kuwa na ule moto wa Mungu ndani yako kama sio muombaji.
Kitu kinachoweza kuamsha nguvu za Mungu ndani yetu ni maombi. Wanafunzi walipokuwepo pale gorofani wakisubiri siku ya Pentekoste, Roho Mtakatifu ashuke awajaze, hawakuwa bure, walikuwa wanaomba. Kadri walivyokuwa wanaomba ndivyo walivyoamsha moto wa Mungu, na hata Roho alivyoshuka aliwakuta wako tayari, aliwajaza nguvu. Alipowajaza nguvu, alitoa hofu ndani yao, aliweka ujasiri, alitoa kule kuogopa, aliweka uwezo wa kukabiliana na kila ambacho kingetokea mbele yao. Na ndio maana hata watu walipowaona wamechanganyikiwa, kwa ujasiri waliokuwa wamepewa na Roho Mtakatifu, waliweza kusimama na kuweza kuisema kweli ya Mungu. Na tunaona Mtume Petro alihubiri na maelfu ya watu wakaokoka. Kwa hiyo maombi yanaamsha nguvu za Roho Mtakatifu ndani yetu. Maombi yanaamsha kiu ya kumtafuta Mungu ndani yetu. Maombi yanaamsha uwezo wa kutambua katika ulimwengu wa roho, kuona na kusikia katika ulimwengu wa roho. Uwezo huo unaamshwa na maombi. Maombi yanaamsha utendaji kazi wa Roho Mtakatifu kwenye maisha yako, kwenye huduma yako. Usipoomba na una huduma, maana yake unafanya huduma kama tu sehemu ya mazoea na hautaona matokeo. Kuna watu wameridhika katika viwango vile walivyokuwa navyo kwa sababu hakuna nafasi ya maombi. Maombi yanakupa shauku ya kuendelea kutafuta, ya kuendelea kutafuta vitu ambavyo unataka vitokee kwenye maisha yako. Nikitaka nione mpenyo kwenye vitu kadha wa kadha, lazima niwe mtu wa maombi. Haleluya. Nikitaka kuona matokeo kwenye eneo lolote la maisha yangu, lazima niwe mtu wa maombi. Yesu alimwamini Mungu ya kwamba anaweza akamuokoa na mauti, ndio maana aliomba. Yaani kitendo cha Yesu kwenda mlimani kuomba, Biblia inatuambia mpaka jasho liligeuka kama matone ya damu. Kitendo cha yeye kwenda kuomba, maana yake alitambua nafasi ya Mungu kuweza kumsaidia kukabiliana na msalaba. Kuna mambo kwenye maisha yetu hayaondoki, ila tunapoomba tunapewa nguvu ya kuyakabili hayo mambo yaliyoko mbele yetu. Sio kila utakachoomba kitaondoka. Kuna wakati utaomba ili Mungu aachilie nguvu ya kukabiliana na hiyo hali ulionayo. Kuna vita viko mbele yetu ili tuvishinde. Na katika ulimwengu ambao tunaishi, hatuwezi kuepuka changamoto, hatuwezi kuepuka vita, hatuwezi kuepuka kushambuliwa, hatuwezi kuepuka hali ya kukataliwa. Lakini tunapokuwa waombaji, tunapewa nguvu za kukabiliana na hizo changamoto. Pale nyumbani changamoto sio kwamba zitaisha, ila maombi yanakupa nafasi ya kukabiliana na hiyo hali. Unapewa ujasiri wa kuiendea hiyo hali ambayo iko katika maisha yako. Kwa hiyo usipokuwa muombaji, manake unaruhusu uwezo wa kutokabiliana na hiyo changamoto. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo tunapoendelea na maombi, tunapokuwa tumeamua kuomba, maanake tunakuwa tumechukua na hatua ya kutaka ya kwamba nipewe nguvu za kukabiliana na hali fulani. Mungu ametupa kibali na nafasi ya kwamba tumepewa nafasi ya kuingia patakatifu pa patakatifu pake. Nafasi tuliyopewa, Biblia katika kitabu cha Ufunuo inasema sisi ni makuhani na ufalme. Mungu ametupa nafasi kama makuhani wake mbele zake kuingia patakatifu pa patakatifu, kuweza kupeleka dhabihu za maombi. Na unajua unapoomba, Biblia inasema hivi ya kwamba pale mbinguni kuna chetezo kinatoa harufu nzuri kuendea kiti cha enzi. Harufu hiyo nzuri ni matokeo ya maombi ya watakatifu. Kwa hiyo tunapoomba, maana yake tunatengeneza harufu nzuri katika kiti cha enzi cha Mungu. Na ni wajibu wetu sisi kuomba. Mungu anajua shida zetu zote, ila Mungu hawezi kutusaidia kama hatujamuhitaji aweze kutusaidia. Na namna ambayo Mungu tunaweza tukamwalika aweze kutusaidia ni kwa sisi kuamua kuomba. Maombi ni njia ya kumwalika Mungu aingilie kati kwenye zile hali tunazozipitia. Maombi ni namna ya kumwalika Mungu atoe majibu kwenye yale maswali ambayo tuko nayo. Maombi ni namna ya kumwalika Mungu aachilie uponyaji kwenye changamoto za afya na magonjwa yanayotukabili.
Maombi ni namna ambayo tunamtaka Mungu aweze kutupigania aina mbalimbali ya vita na changamoto tulizo nazo. Kwa ili tuone mkono wa Mungu unasimama, ni lazima tuamue kuomba. Maombi sio ya watu wachache, maombi ni ya watu wote. Maombi sio ya wanawake, maombi ni ya waamini wote. Yaani mimi siwezi kusema kwa kuwa mimi ni mwanaume wanawake ndio watakuwa wanaenda kwenye maombi. Biblia inatutambua sisi wote kama bibi harusi wake Kristo, na siku ile atatutambulisha kwa baba yake siku ya karamu. Maana maombi ni ya watu wote. Iwe kijana, iwe mbaba, iwe mama, iwe mtoto, wote tunawajibika kuomba. Sio ya viongozi na wala sio ya mchungaji, ni ya waamini wote walio katika kanisa la Kristo. Tunawajibika kuomba. Haleluya. Haleluya. Hakuna kitu tunaweza tukaona kikatokea kama tusipoamua kuomba. Matokeo yeyote hayatokei tu, yanatokezwa. Hata kwenye ufalme wa giza wanafanya ibada za kuomba miungu iweze kuwatendea. Hawakai tu nyumbani wasubiri mambo yatokee, wanaenda kutafuta madhabahu na kupeleka maombi. Ndio madhabahu zinawajibu na kuwatendea. Kwa hiyo ili tuone utendaji wa Mungu kwenye maisha yetu, lazima tuiendee madhabahu ya Mungu na kumwambia Mungu juu ya yale tunayotaka yaweze kutokea. Unajua Yesu alipofika kisimani alikutana na watu pale, amepooza miaka 38. Lakini Yesu alimuuliza, unataka nini? Aliona ni mlemavu, aliona amepooza, aliona amekaa miaka ya kutosha pale akisubiri aweze kupata msaada wa kuponywa. Lakini Yesu alitaka kusikia nini unakitaka. Aliposema anataka kuponywa, Yesu Kristo aliweza kuachilia uponyaji na alipona. Maana tunaweza tukajifungia tukawa tunalia bila kuomba, haileti majibu. Ila kuomba ndo kunaleta majibu. Nikilia katika kuomba naona majibu. Nikilia katika kunungunika na kuwa na huzuni pasipo kuomba, siwezi kuona matokeo. Na ndio maana wanaolia ni wengi ila hawapokei. Yaani kulia tu bila kwenda kwa namna ya maombi. Yaani kilio chako kiwe kilio cha maombi, kisiwe kilio cha kuhuzunika tu na kukata tamaa, kuona ya kwamba imeshindikana. Kiwe kilio cha kumtaka Mungu aweze kuingilia kati. Alafu kitu kingine tunatakiwa tufahamu, maombi sio kulalamika tu. Biblia inasema leteni hoja zenu zenye nguvu. Maana maombi ni kueleza unataka nini. Maombi ni kueleza unataka nini. Yaani kama nataka uponyaji, nenda tu moja kwa moja. Mwambie Mungu, nimekuja kuna changamoto ya afya 1 2 3. Nimekuja kuna changamoto ya uchumi 1 2 3. Nimekuja kuna changamoto ya familia 1 2 3. Mungu anataka sisi tumueleze, sio tumlalamikie. Mungu anataka sisi tumwambie nini ni changamoto, nini unataka kutendee, nini unataka yeye afanye. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo sio tu kulalamika, sio tu kulia tu. Katika kulia huko kuwe na hoja unazomweleza Mungu. Nini unataka afanye? Maombi ni kwenye mambo yote. Kuna watu wanadhani kuna vitu ni vya kuomba Mungu atende, kuna vitu sio vya kuomba. Maombi ni kwenye kila kitu, hata kile unachokiona kidogo. Yaani kabla sijaanza kazi zangu ofisini natakiwa niombe. Kabla watoto hawajaenda shule natakiwa niombe. Chochote kile tukikitanguliza kwa maombi kinakuwa na matokeo. Kuna watu wanafikiri maombi ni kwa sababu tu kuna magonjwa. Maombi ni kwa sababu tu sasa hivi biashara haitoki, kwa hiyo naamua kuomba. Kuna vitu vingine siombe. Sisi tunatakiwa tuombe kwenye kila kitu. Ukisoma Wafilipi sura ile ya 4 mstari wa 6. Wafilipi sura ya 4 mstari wa 6. Utaona Mtume Paulo anawaambia Wafilipi kwa habari ya maombi. Wafilipi sura ya 4 mstari wa 6. Biblia inasema hivi, pamoja anasema msijisumbue kwa neno lolote. Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba. Bali katika kila neno Kwa kusali na kuomba. Anasema katika kila, maanake in everything you must pray. Kwa hiyo maombi yanatakiwa kwenye kila jambo, kwenye kila jambo, bila kutoa, bila kuangalia kusema kwamba Mungu atatenda kweli. Kuna watu huwa wanatenga, kuna mambo hawaombi, anakimbilia tu hospitali. Kwenda hospitali ni jambo jema sana na linafaa, lakini maombi yanatakiwa yatangulie kabla ya hospitali. Kwa sababu kuna mtu mmoja pale Dodoma yuko kanisani pale, ghafla alipoteza uwezo wa kuona, yani akiwa kazini. Vipimo kadha wa kadha vikafanyika, haikujulikana anaumwa nini. Lakini walipoamua kwa awamu ya kwanza haikujulikana tatizo ni nini. Lakini akipimwa macho anaambiwa kabisa jicho moja limekufa, haliwezi kuona bila sababu yoyote. Na wakitafuta sababu hawaoni. Lakini hatua ya maombi ilipochukuliwa, alipoenda hospitali nyingine, alitoka Dodoma akaenda Muhimbili, akapimwa, akagundulikana na uvimbe sehemu ya usawa wa jicho ambao umekandamiza mishipa ya macho, ndio maana amepoteza uoni. Akafanywa upasuaji, amepona, mpaka leo anaona. Lakini kabla ya kufikia hapo, madaktari wakawa wanasema hatujawahi kukutana na kesi ya namna hii. Yaani mtu amepoteza kuona ghafla alafu hakuna sababu. Lakini walikuja kushangaa zaidi, operation aliyofanyiwa ilikuwa ni delicate, ilikuwa na wanasema ilikuwa na matarajio ya kwamba aidha kupona au kutokupona, maana uvimbe ulikuwa sehemu ya ubongo upande wa jicho. Lakini wakashangaa ametoka, na kabla ya wiki uwezo wa kuona umerudi completely na hakupata changamoto nyingine yeyote, mpaka leo anaendelea na kazi. Daktari aliyomfanyia akamwambia, Mungu wako ambaye mlikuwa mnamuomba ndiye amesababisha, kwa sababu sisi binafsi tulikuwa tunafanya operation lakini hatuna matumaini ya kile kitakachoenda kutokea. Tulikuwa 50-50, yani kutoka theater au kubaki theater. Kwa hiyo unaweza kuona maombi yana uwezo wa kufungua unajua kuna changamoto zingine tunaweza tukalaumu kwa mfano madaktari. Tukisema madaktari wameshindwa kushughulikia hili swala, lakini kumbe adui ameziba madaktari kutumia taaluma yao wasione kinachopaswa kuonekana ili watoe ufumbuzi. Kwa hiyo ninapochukua hatua ya kuomba, manake natuma nguvu za Mungu ziende mpaka kwa watendaji wa hilo eneo. Kama ni kwenye ofisi, kwa watendaji waliohusika. Unajua kuna wakati unaweza ukatuma maombi ya kazi alafu ukashangaa unakataliwa na una vigezo vyote. Lakini kumbe wakati mafaili yako yanafika mezani, aliyekaa sio anayopaswa kutoa maamuzi. Kwa sababu ya mashambulizi unayoyapata, amekaa mwingine anatoa maamuzi mengine yaliyo hasi. Na ndio maana maombi yanatakiwa yatangulie kila kitu. Kabla ajenda yako haijafika unakotakiwa ifike, maombi yanatakiwa yafike kwanza. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kabla ajenda yako haijafika kupatiwa ufumbuzi, maombi yanatakiwa yafike kwanza, ndipo uweze kuona matokeo na majibu kwenye hiyo changamoto. Unaweza ukapambana na watu tu, unaweza ukalalamikia watu tu hawafanyi vile inavyopaswa, lakini kumbe ungeamua kuomba, ungeona nuru inatangulia, alafu matokeo yanatokea. Nakumbuka habari za Daniel, wanasema mfalme, tupe sisi nafasi. Wakaenda wakaomba. Baada ya kuomba, majibu ya ndoto yalipatikana. Sio kwamba majibu ya ndoto hayakuwepo. Majibu ya ndoto yalikuwepo na tafsiri yake, lakini watu walikuwa wamefungwa wasiione hiyo tafsiri. Walipoamua kwenda kuomba, tafsiri Mungu aliiachia na wakapata majibu. Kwa kuna mambo unaweza ukaona ndio kawaida inatokeaga tu, inatokea. Sio kwamba inatokeaga tu. Ikitokea kwa watu wengine haimaanishi inatakiwa itokee na kwako pia. Ikishindikana kwa watu wengine haimaanishi inatakiwa ishindikane na kwako. Kwa hiyo maombi yanaenda kufunua vilivyofunikwa na kuviweka wazi, alafu utendaji wa Mungu uweze kutenda kazi, uone matokeo kwenye hilo eneo. Haleluya. Haleluya. Waefeso sura ya 6 mstari wa 18. Biblia inatuambia nini kuhusiana na kuendelea kuomba? Waefeso sura ya 6 mstari wa 18. Waefeso sura ya 6 mstari wa 18.
Ukisoma kitabu hiki cha Waefeso, tusome 6 mstari wa 18, Biblia inasema hivi: kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuwaombea watakatifu. Kwa sala zote na maombi, anasema kwa sala zote na maombi mkikesha, kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuwaombea watakatifu wote. Biblia inasema katika sala zote na maombi kila wakati. Tunatakiwa tuombe kwa ajili ya kila kitu, lakini tunatakiwa tuombe kila wakati. Yaani sio kwa majira fulani. Maombi ya pamoja, corporate prayer, ni ya muhimu, lakini maombi binafsi yanatakiwa kila wakati. Huwezi kuona matokeo kama una maombi nusu nusu. Natakiwa niendelee kuomba hata kama nimepata, niendelee kuomba. Kwa nini niendelee kuomba? Ili kilichopatikana kilindwe. Kwa nini niendelee kuomba? Kama ni kazi, kama ni biashara, hiyo biashara iliyopatikana iendelee kuzaa faida. Kwa nini niendelee kuomba? Imepatikana ndoa, ndoa iwe na matokeo. Huduma, Mungu ameshanijulisha huduma yangu ni nini. Kwa nini niendelee kuomba? Huduma iwe na matokeo na mguso kwenye maisha ya watu. Ndio maana maombi ni swala la kila wakati, sio la majira fulani tu, la kila wakati. Yesu akiwa duniani alituonyesha mfano. Kila alipomaliza kuhudumu alienda mlimani kuomba, na kabla ya kuhudumu alienda kuomba, ndipo alienda kuhudumu. Kila wakati, maisha yake yote mpaka alipoondoka ulimwenguni. Kwa hiyo maombi ni swala la kila wakati. Alafu maombi sio swala la kujisikia au kuto kujisikia. Kuna watu wanaomba wakijisikia tu kuomba. Tunatakiwa kuomba tunapojisikia kuomba, tunatakiwa tuombe. Na tusipojisikia kuomba, tunatakiwa tujilazimishe kuomba. Alafu wakati ambao haujisikii kuomba ndio wakati hatari zaidi wa adui kuleta mashambulizi, kwa sababu ni wakati uliotulia na umerelax. Kuna mtu anasema nimeomba sana Bwana aweze kunitendea, ameshanitendea, kwa hiyo napumzika. Biblia inasema wanaposema amani amani, ndipo uharibifu huwajia ghafla. Kwa hiyo wakati unaona mambo yamestawi, wewe hujaona kuna mtu amejenga nyumba, wanapohamia tu ndo anakufa na aendelee kuishi kwenye hiyo nyumba wakati aliitafuta kwa muda mrefu. Hujaona kuna mtu amesoma, amefika kwenye piki, ameajiriwa tu, haishi, anakufa, anaacha ajira. Hujaona kuna watu anaenda kwenye graduation, amemaliza, ametunikiwa degree au masters yake au PhD yake, anatoka kwa graduation anapata ajali, anakufa. Unataka kuniambia ni mapenzi ya Mungu? Si mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu ni ya makamilifu. Lakini unakuta mkono wa adui wakati watu wamefika kwenye hali ya kustawi, ndipo wanapoanza kuona changamoto. Kuna mtu amemlilia Bwana apate ndoa, baada ya kupata ndoa ndani ya muda mfupi anaanza kuona changamoto mpaka anasema kama ndoa ni hivi ningejua nisingeoa. Wakati huu ambapo umestawi na umeingia kwenye ndoa, adui anatumia nafasi hiyo kukuonyesha upande hasi ya kwamba ulikuwa unang'ang'ania, ona sasa. Na adui anapambana kuhakikisha anavuruga hiyo ndoa iliyopatikana. Na ndio maana maombi yanatakiwa yaendelee, hayatakiwi kukoma. Nimepata mtoto, maombi yanatakiwa yaendelee, aendelee kukuzwa mpaka akue. Ameshakuwa, maombi yanatakiwa yaendelee mpaka amalize shule. Amemaliza, maombi yanatakiwa yaendelee mpaka afike wakati wa kujitegemea na yeye aanze kustawi, ajisimamie. Maombi yanatakiwa yaendelee. Ndio maana Biblia inasema mkisali kila wakati, sio kwa majira fulani tu. Kuna watu ni kweli tumetumia nguvu za kutosha kuomba na tumeomba vya kutosha, Mungu ametutendea, lakini baadaye tunaona yale ambayo Mungu ametutendea yamepotea ghafla. Tunaanza kusema Mungu inakuwaje? Wakati amani ipo ndipo uharibifu huwajia ghafla. Haleluya. Na ndio maana ni muhimu kuendelea kuomba. Ni muhimu kuendelea kuomba kwa sababu wakati tunatulia uharibifu ndipo unatujia ghafla. Ndio maana kama waamini Hatupaswi kuacha kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kanisa la Bwana, ili tuweze kuona uamsho tunaoutaka kwenye maisha yetu. Na tunapozungumzia uamsho, sio tu uamsho manake ni kufufua kile kilichokuwa kimekufa au kimelala. Manake tunataka uamsho, na uamsho unapotokea huwa unatokea kwenye maeneo yote. Uamsho unaanza kwanza kutokea kwenye maeneo ya kiroho, hali zetu za kiroho zinaamshwa. Shauku ya ibada inaongezeka, shauku ya kusoma neno, shauku ya kuwashuhudia watu, shauku ya kuleta watu kwa Yesu, shauku ya kutenda matendo mema inaamka. Lakini uamsho unapotokea unaenda kugusa mpaka maeneo ya kisiasa. Watawala wasiohitajika wanaondolewa katika hizo nafasi ili Mungu atende kazi. Uamsho unapotokea unaenda mpaka kwenye maeneo ya kiuchumi. Mambo yaliyokuwa yamekwama Mungu anaanza kuyaamsha na anayatokeza. Uamsho unaenda mpaka kwenye maeneo ya afya. Kwa hiyo tunapozungumza swala la kuamka, uamsho unapotokea, ndio maana Mtume Yohana ameandika katika waraka ule wa Yohana 3, anasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yako yote kama roho yako ifanikiwavyo. Maanake tukiamshwa katika roho na mambo mengine yote yanayotuzunguka yanaamshwa. Na ndio maana ni muhimu sana roho zetu kuamka, ili uchumi na wenyewe uamke, ili na kwenye taifa letu yale tusiyoyataka yaweze kutoweka, tunayoyataka yaweze kuamshwa, ili katika afya zetu Mungu aweze kutuamsha. Haleluya. Haleluya. Na ndio maana kabla ya yote Yesu alikuwa anashughulika na hali za kiroho za watu. Hakuwa anashughulika na hali za kiuchumi, hakuwa anashughulika na hali za kisiasa, hakuwa anashughulika na hali za mambo mengine. Alishughulika na roho zao. Anasema, mwanangu, umesamehewa dhambi, nenda, imani yako imekuponya. Anaanza kusamehe dhambi, alafu uponyaji unatokea. Maanake dhambi ikiondoka, roho yake, mahusiano na Mungu yakisharejea, mambo mengine yanarejeshwa. Kwa sababu hayo mengine ni matokeo ya uharibifu uliotokea, ndipo mengine yakafuata. Mungu hakupanga tuwe maskini, lakini dhambi ilipoingia umaskini ndio ulitokea. Mungu hakutaka watu wafe, lakini dhambi ilipoingia mauti ndio ilitokea. Mungu hakutaka uchumi uwe na changamoto, dhambi ilipoingia ndipo kutafuta kwa jasho kulipotokea. Manake mahusiano ya rohoni yakikaa vizuri yanaenda kufungua milango kutengeneza maisha ya mwilini yakae vizuri. Na namna mojawapo ya kuamsha hali zetu za rohoni ni kwa kuomba. Haleluya. Kwa hiyo wana wa Mungu, kuomba ni kila wakati. Maombi ya pamoja na maombi yasiyo ya pamoja, kila wakati tunatakiwa tuombe na kumtafuta Bwana. Yohana sura ya 16 mstari wa 23. Yohana sura ya 16 mstari wa 23 mpaka 24. Anasema, tena siku ile hamtaniuliza neno lolote. Amini, amini nawaambia, mkimwomba Baba neno lolote atawapa kwa jina langu. Mkimwomba Baba neno lolote atawapa kwa jina langu. Hata sasa hamjaomba neno kwa jina langu. Ombeni nanyi mtapata, furaha yenu iwe timilifu. Utimilifu wa furaha unatoka kwenye maombi. Utimilifu wa furaha hautoki kwenye wingi wa vitu tulivyo navyo. Kwa sababu kuna watu wana vingi lakini hawana amani navyo. Kuna watu wana vingi lakini wana machozi usiku na mchana. Kwa hiyo anasema ombeni ili furaha yenu iwe timilifu. Nikihisi amani imetoweka, natakiwa niombe ili hiyo furaha iwe timilifu. Anasema hamtaniuliza neno lolote. Kwa nini? Kwa sababu mkimuomba Baba atawapa yale ambayo mnayahitaji, yale maswali mlionayo, mkimuomba Baba. Kwa hiyo maanake Yesu anatoa uelekeo. Yesu anatoa uelekeo ya kwamba ili mambo yaweze kutendeka, yale maswali mliokuwa nayo ili mpate majibu, ombeni kwa jina langu.
Maana Yesu anawaambia fanyeni maombi. Mkifanya maombi mtapata majibu. Mkifanya maombi mtapata matokeo. Mkifanya maombi mtaona Mungu anawatendea. Maana kama na maswali, kabla ya kutafuta washauri natakiwa nifanye kwanza maombi, ili hata nikienda kwa huyo mshauri awe amepewa ushauri unaotoka kwa Mungu. Na ikiwezekana nipewe ushauri moja kwa moja mimi kutoka kwa Mungu, kwa sababu inawezekana. Anasema ombeni na mkimwomba Baba neno lolote kwa jina langu atawatendea. Yesu anataka tuombe kwa jina lake. Hataki tuwe wategemezi. Kuombewa na mchungaji ni jambo zuri na inapendeza, na kumshirikisha mchungaji mambo yetu ni jambo zuri na lina maana, kwa sababu Mungu amemwamini kwa majira na wakati amemweka mbele zetu. Lakini Mungu anafurahi pia kutuona tumesimama sisi wenyewe na kumuomba. Ndicho Mungu anakitaka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Luka sura 18. Luka sura 18 mstari wa kwanza. Luka 18 mstari wa kwanza. Tutakuwa tuna Luka 18 mstari wa kwanza. Biblia inasema akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote wala wasikate tamaa. Imewapasa kumwomba Mungu siku zote wala wasikate tamaa. Imewapasa kumwomba Mungu siku zote wala wasikate tamaa. Swala la maombi ni la siku zote. Narudia tena, nimeshasema hiyo sentensi hapo nyuma kwamba swala la maombi ni la siku zote. Tusipoomba tutashangaa. Biblia inasema hivi, mpanzi alipolala ndipo adui alikuja alipanda magugu. Anapozungumzia alipolala, mfano huo Yesu alikuwa anatoa kwa habari ya kuwa macho kiroho. Na sisi tunakuwa macho kiroho pale tunapokuwa tunaomba. Tusipokuwa waombaji, maana yake tunakuwa tumelala. Tukilala, mpanzi anapanda magugu. Tutakuja kushtuka, tunakuta magugu tayari yameota. Tunashtuka, tunakuta tayari mambo mabaya yanatokea. Tunashtuka, tunaona yale tusiyoyataka tayari yamekuwa. Kwa nini? Tulipolala mpanzi alipanda magugu. Tunatakiwa tuombe, tuwe macho, tusilale. Tuwe macho, tuone Mungu akitusaidia. Twende Luka hiyo hiyo 18 mstari, tufunue Luka 21. Tusogee pale 21:34. Luka hiyo hiyo 21:34. Tusogee Luka 21:34. Biblia inasema basi jihadharini mioyo yenu isije ikalemewa na ulafi na ulevi. Tuendelee mpaka 36. Na masumbufu ya maisha haya, siku ile ikawajia ghafla kama mtego unasavyo. Kwa kuwa ndivyo itakavyowajia watu wote wakao juu ya uso wa dunia nzima. Basi kesheni ninyi kila wakati mkiomba, ili mpate kuokoka katika haya. Basi kesheni ninyi, turudi pale. Basi kesheni ninyi kila wakati mkiomba, ili mpate kuokoka katika haya yote. Biblia inasema ili siku ile isije ikatujia ghafla. Siku gani? Ili siku ile ya magonjwa isije ikatujia ghafla. Kesheni mkiomba. Ili siku ile ya hasara kwenye biashara isije ikakuijia ghafla. Kesha ukiomba. Ili siku ile ya uharibifu pale kazini isije ikakuijia ghafla. Ya uharibifu utokee, lakini wewe ukiwa tayari una taarifa na ulishaomba. Uharibifu usitokee ghafla kwako. Kwa wana wa Mungu mambo hayatakiwi kutokea ghafla. Kwa wana wa Mungu wanatakiwa wawe na taarifa. Mambo yanapotokea wao tayari wanajua. Unajua, waliokuwa wanamtazamia kuzaliwa kwa Yesu walikuwa wanajua atazaliwa, atateswa, atakufa, atafufuka, atapaa tena. Kwa hiyo manabii walipokuwa wanatoa ujumbe na hata Masia alipozaliwa, waliokuwa wanajua unabii walikuwa wanajua nini kinachoenda kutokea hata walipoona Yesu amekamatwa.
Ndivyo wana wa Mungu inatakiwa iwe kwetu. Yaani mambo yakitokea, najua ugonjwa umekuja, lakini Mungu alishanipa taarifa, uponyaji unatokea. Najua changamoto imetokea, Mungu alishaniongoza namna ya kukabiliana nayo ili niweze kutoka kwenye hapo. Hiyo inawezekana tu kama tutakuwa tunaomba. Mambo yanayoonekana yameshindikana ni yale tu ambayo hayajapelekwa mbele za Mungu kwenye maombi. Lakini mambo yaliyopelekwa mbele za Mungu kwa maombi huwa yanawezekana. Huwa yanakuwa na majibu na mpenyo. Unajua kuna mtu anaweza akasema mimi ninayo imani. Unajua maombi ni namna ya kuonyesha imani yako. Yaani maombi ni namna ya kuonyesha imani yako. Pray is an expression of your faith. You believe that, that's why you pray. You believe, that's why you pray. So pray is an expression of your faith. Maombi ni namna ya kuonyesha imani yako. Unaamini ndio maana unaomba. Maanake kama hauombi, tafsiri yake hauamini. Anayeamini, kwa nini tunasema maombi ni namna ya kuelezea na kuonyesha imani yako? Kwa sababu Biblia inasema hivi katika ile Waebrania 11:1, anasema basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, bayana ya mambo yasiyoonekana. Maanake ninapoomba ninakuwa na uhakika wa yale ninayoyataja. Ndio maana ninaomba ya kwamba na uhakika kuhusiana na uponyaji Mungu atatenda. Kwa hiyo naamini, ndio maana naomba. Tukiamini tunatakiwa tuombe. Ambao hawaombi, tafsiri yake hawaamini ya kwamba Mungu anaweza kutenda. Yesu alisema mkiwa na imani hata ndogo kama punje ya haradali, mkiuambia mlima huu, maana yake mkiomba mlima huu uondoke, utaondoka. Kwa hiyo maombi ni kuelezea imani yako. Haleluya. Haleluya. Na namna pekee ya kuifanyisha kazi imani yako ni wewe kuomba. Yaani maombi ni namna ya kuifanyisha kazi imani yako. Maombi ni namna ya kuifanyisha kazi imani yako. Kwa hiyo unapoomba unakuwa unaifanyisha kazi imani yako. Usipoomba maanake hauifanyishi kazi hiyo imani. To pray is to exercise great faith in the spiritual and the invisible. Kwa naitendesha kazi imani yake katika namna ya kiungu na isiyoonekana. Ndio maana naomba. Kwa sababu vyote tunavyoviomba sivyo ambavyo vinaonekana. Yaani nikiomba uponyaji usioonekana, naomba mtu apone kwa sababu anaumwa, ugonjwa ndio unaoonekana, uponyaji wakati huo hauonekani. Kwa hiyo naomba ili uponyaji usioonekana uweze kuonekana, na hiyo ni imani, kwa sababu imani ni vile visivyoonekana tunapoamini vitokee. Kwa ninapoomba nipate kazi, kazi sijaiona wakati huo, manake naamini naenda kuomba hiyo kazi nisiyoiona iweze kuonekana na kutokea. So nikiomba manake naelezea na naonyesha ninayo imani kwa Mungu, ndio maana ninaomba. Kwa hiyo unatakiwa ujue namna ambavyo unawajibika kuomba. Mambo makubwa yote tunayotaka yatokee yanatokea kwenye maombi. Chochote unachotaka kuona kinatokea, kinatokea tukiomba. Kwa hiyo tunawajibika kuomba. Haleluya. Tunawajibika kumtafuta Mungu kwa maombi. Haleluya. Tunawajibika kumtaka Bwana na nguvu zake kwa kuomba. Hakuna ambaye ameomba Mungu alinyamaza kimya. Hakuna. Yaani unaweza ukachelewa kupata majibu, ila haimaanishi ya kwamba Mungu hajasikia na wala hawezi kutenda. Na wakati mwingine tunachelewa kupata majibu kwa sababu kunakuwa na vitu vinavyozuia maombi. Tutaona session itakayofuata. Kuna mambo huwa yanazuia maombi. Tutakuja kujifunza. Kwa hiyo tunamtaka Bwana na nguvu zake kwenye mambo yaliyoshindikana kwa namna ya kuomba. Na kwa sababu tunaamini hakuna jambo ambalo Mungu haliwezi, ndio maana tunaenda tunaomba ili Mungu aweze kufanya. Tunataka kuamka, hatuwezi kuamka kama hatuombi.
Yaani tutakuwa tunajidanganya. Kama hatuombi, hatuwezi kuona uamsho wowote ukitokea kwenye maisha yetu. Na mara zote unapochukua hatua ya kutaka kuomba, ndipo adui anaanza kuleta uvivu wa wewe kutoomba. Kuna mwingine umepanga kabisa asubuhi naenda morning glory, lakini ikishakaribia tu unaanza kusikia mwili wote unakusemesha. Jua kabisa huyo ni adui anakusemesha ili usiinuke kwenda kuomba. Unatakiwa ukatae. Kuna wakati unaamua kabisa kufunga, lakini unaona kabisa mwili kama hauna ushirikiano ulipoanza masaa kadhaa ya mfungo wako, jua kabisa adui hataki kuona unatoka. Na jioni ya leo tunaenda kumwambia adui ameshindwa katika jina la Yesu. Na jioni ya leo tunaenda kuomba Mungu aweze kutokeza kwenye yale ambayo yameonekana yameshindikana. Tunatakiwa tuendelee kuomba. Kuna mwingine anasema mbona mambo ya Mungu yanaenda kama taratibu? Tunaomba lakini kama yanaenda taratibu. Sikia nikwambie jambo hili. Mambo ya Mungu yanaonekana yanaenda taratibu, lakini katika utaratibu wake, grafu yake Mungu huwa inapanda. Na inapopanda ikifika kwenye peak huwa haishuki, inabaki kule. Na ndio maana watu wote wanaoonekana wameanza katika hali ya unyonge, sasa hivi wako katika hali ya ukuu na hawajashuka. Lakini vile vyote vinavyoanza kama uyoga, yani mvua imenyesha tu, ukiamka asubuhi ukipita polini unakutana na uyoga umeota, wakati leo haupo. Ni rahisi zaidi hivyo vitu kupotea. Kama vile vilivyokuja ghafla vinapotea ghafla, kwa sababu havina mizizi ya kuishikilia, hakuna nguvu ya kufanya itunzwe iweze kukaa. Ndio maana leo unaweza kuona kuna mtumishi fulani alianza katika hali ya unyonge akiwa na watu wachache, lakini leo hii ana maelfu ya watu na wanaendelea kuongezeka, sio kwamba wanashuka. Kwa nini? Vitu vya kimungu huwa vinaenda katika utaratibu, na ndio maana anasema tunatoka utukufu hata utukufu. Yaani hatujikuti tu tupo kwenye utukufu. Tunaanza kwenye utukufu mdogo, Mungu anatuongeza na tunafika kwenye utukufu mkubwa. Kule tukifika kwenye peak, Mungu anatutunza huko. Na anapotutunza huko hatushuki, kwa sababu tayari tumekusanya nguvu za kutosha za kutusababisha tubaki huko juu. Na ndio unakuta mtu wa Mungu aliyekuwa mwaminifu hata anapoondoka katika ulimwengu huu anaondoka na heshima kubwa. Katika uzee wake anabaki na heshima kubwa na shuhuda nyingi za matendo ya Mungu aliyoyatenda kupitia yeye. Kwa nini? Mungu alimtoa utukufu hata utukufu na akafika kwenye utukufu. Mungu akamtunza hapo. Na hata anapoenda kulala analala akiwa katika utukufu kwa wale waliobaki kuwa waaminifu kwa Mungu. Kwa hiyo usikate tamaa. Kuna mwingine anasema mimi mbona naomba tu, naombea jambo hilo miaka mingi, naombea jambo hilo miaka mingi. Kadri unavyoomba Mungu ndo anaendelea kukutunza. Maana yake usingeomba hata hicho kiwango yamkini usingekuwa nacho hata sasa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa dakika hizi tutaenda mbele za Mungu kuomba. Nami huwa napenda kama ni maombi basi tunaomba na tunaomba sawa sawa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Najua labda mwingine ulitarajia kwamba ukikuta amsha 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 huwa zinakuwepo tu. Amsha amsha tunaweza tu tukazifanya amsha amsha, lakini hazisaidii sana kutufanya tukue na kuongezeka. Zinafanya hamasa ya muda mfupi. Tujifunze, twende tuombe. Haleluya. Naomba usimame pale ulipo tukaombe. Ninachotaka ni wewe tu. Kama kuna mpiga keyboard. Haja ya moyo wangu ni Yesu tu. Ninachotaka ni wewe tu. Haja ya moyo wangu ni Yesu tu. Jioni leo tunayemtaka ni Yesu tu. Na haja ya mioyo yetu ni Yesu tu akafanya. Haja ya mioyo yetu ni Yesu tu akatende. Natamani kila mmoja lile jambo analohisi na analoona ya kwamba limeshindikana kabisa. Nimesema kuomba ni kumwambia Mungu, sio tu kulia. Yaani mwambie Mungu, eleza. Anasema njoni, eleza haja yako upate kupewa haki yako.
Anataka tumueleze. Kwa hiyo jioni hii ni jioni ya kwenda kumueleza Mungu. Taka ni wewe Bwana, wewe wetu, haja ya moyo wangu Yesu tu, nachotaka ni wewe,
Nachotaka ni wewe,
wewe Yesu. Naomba uimbe kwa sauti, mwambie Bwana, haja ya moyo wangu
wewe haja ya moyo wangu
wewe Yesu,
Yesu tu.
nachotaka ni wewe,
Nachotaka ni wewe,
wewe Yesu,
wewe tu.
haja ya moyo wangu ni Yesu,
Haja ya moyo wangu Yesu tu.
nachotaka ni wewe Bwana, wewe Yesu,
Nachotaka ni wewe, wewe tu.
haja ya moyo wangu ni wewe Yesu,
Haja ya moyo wangu Yesu tu.
nachotaka ni wewe,
Nachotaka ni wewe,
wewe Yesu,
wewe tu.
haja ya moyo wangu ni Yesu,
Haja ya moyo wangu Yesu tu.
nachotaka ni wewe, wewe Yesu,
Nachotaka ni wewe, wewe tu.
haja ya moyo wangu ni Yesu,
Haja ya moyo wangu Yesu tu.
unachotaka ni wewe,
Nachotaka ni wewe,
ni wewe,
wewe tu.
haja ya moyo wangu, moyo wangu,
Haja ya moyo wangu Yesu tu.
unachotaka ni wewe,
Nachotaka ni wewe,
wewe Yesu.
wewe
Mwambie Bwana, haja ya moyo wangu ni wewe Yesu,
haja ya moyo wangu
haja ya moyo wangu Yesu.
Yesu tu.
Nenda mbele za Bwana, mwambie Bwana kile unachomweleza na kumwambia, kwa sababu kufunga kwako na kujitoa kwako sio bure. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mfalme wa uweza, Bwana wa mabwana, Mungu mwenye nguvu, jioni leo tumekuja tena mbele zako mfalme Jehova, tunakusihi kwa uweza na nguvu zako, tunakusihi kwa neema na uwezesho wako. Jioni hii ya leo kama wana RCC tumekuja mbele zako kueleza mambo yetu, e Bwana, kama vile ulivyosema, eleza mambo yako pate kupewa haja ya moyo wako. Nasi tumekuja mbele zako Bwana tukieleza haja za mioyo yetu. Tunakuhitaji mfalme, ukasikie sauti hizi jioni ya leo zikikuita we Bwana juu ya yale mahitaji yetu, zikikuita we Bwana juu ya haja ya mioyo yetu, zikikuita we Bwana juu ya shida zetu, zikikuita we Bwana juu ya matatizo yetu, katika jina la Yesu Kristo mfalme. Bwana, tunakusihi Jehova kwa habari ya afya zetu, tunakusihi Jehova kwa habari ya uponyaji katika jina la Yesu Kristo, ponyaji juu ya afya zetu, kila aina ya magonjwa, aina ya udhaifu, aina ya uharibifu, aina yoyote ya unyonge tunaikataa kwa jina la Yesu. Tunaomba uponyaji Bwana, tunaomba uponyaji Jehova katika jina la Yesu Kristo. Baba wa uwezesho, Bwana wa mabwana, Mfalme wa uweza, katika jina la Yesu tunakusihi kwa neema yako, tunakusihi kwa uweza wako, tunakusihi Bwana wa uwezesho, ingilia kati mambo yetu tunayoyaita na kuyahitaji, ingilia kati haja zetu tunazozihitaji mbele zako katika jina la Yesu. Tunaomba e Bwana penyo wako katokee juu ya shida zetu, tunaomba e Bwana penyo wako katokee juu ya changamoto zetu, tunaomba e Bwana penyo wako katokee juu ya haja ya mioyo yetu katika jina la Yesu Kristo. Baba wa uweza, Bwana wa uwezesho, Mfalme, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu tunakusihi Bwana, Kusie Bwana, ingilia kati Bwana. Rabasadaka ya bajada resadaka ya bajadadadi resedekeyebejedebodarada remosadikaramanderebadarada risadika ya badereba rebosedekeyebedereda ramashata karabadereda rimosantikarabajereda ramosadia bashedereda sadaka ya mandere bedereda remosadika rabajadarada risadeke yemendere bedereda ramosadia nia naraba rebose deka ya bashadiana rimose keye mendereda ramasadeke ye bedereda risadeke ye mendere bodarada. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, ninatamka penyo katokee kwenye ile eneo la kazi. Omba usinyamaze, omba usinyamaze, tamka usinyamaze, mwite Bwana, tamka mbele za Bwana, mwite Bwana kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila kilichozuia mambo yasitokee, kila kilichozuia mambo yasitokee, kwa jina la Yesu ninatamka mpenyo, ninatamka mpenyo, ninatamka mpenyo, ninatamka mpenyo kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu ninatamka mpenyo kwa mamlaka ya jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Bwana ingilia kati, ingilia kati juu ya hiyo familia, ingilia kati juu ya hiyo familia, ingilia kati juu ya hiyo familia, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ingilia kati juu ya hiyo familia kwa jina la Yesu. Achilia ye Bwana, achilia mpenyo wako, achilia mpenyo wako, achilia mpenyo wako kwa jina la Yesu. Kila kinachozuia, kila kinachozuia, toweka, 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 toweka roho zozote zilizokamata hatima za watu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila hatima iliyoshikiliwa, kila hatima iliyoshikiliwa, natamka kwa jina la Yesu, natamka kwa jina la Yesu, ikaachiliwe, ikaachiliwe. Kila hali ya uharibifu, kila hali ya uharibifu, kila hali ya uharibifu, kila hali ya uharibifu kwa jina la Yesu, ikaachie, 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 ikaachie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila hali ya uharibifu, kila hali ya uharibifu, rasadeka ya bajada remo sadaka ya badarada resadaka ya bajadarada remo sadika rabajadarada resedeke yemedereda ramashati karabazedereda rimosadika rabajadarada remasateke rebezedereda risadeke yemederebadarada ramashadeke yemederebodarada rimosantika rabajadarada remasateke rebezedereda remotakaya bajadarabadereda resedeke yemederebadarada. Tamka, tamka, tamka. We mama, omba, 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 ombea hiyo familia yako, tamkia uzao wako, tamkia uzao wako, tamkia familia yako, ombea huyo mume wako. Wewe baba omba, ombea huyo mke wako, ombea familia yako kwa jina la Yesu. Kwenye ile eneo la kazi, ombea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Usinyamaze, omba usinyamaze, omba usinyamaze. Tamka, tamka, tamka katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila kinachoonekana kimeshindikana, ninatamka mpenyo, ninatamka mpenyo, ninatamka mpenyo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila ambacho kimesimama, kinachoonekana kimeshindikana, kinachoonekana kimeshindikana, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Kila kinachosimama kinaonekana kimeshindikana, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Penyo katokee, penyo katokee, penyo katokee, penyo katokee, penyo katokee, penyo katokee, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Natamka mpenyo, natamka mpenyo, natamka mpenyo, natamka mpenyo kwenye kila eneo, kwenye kila eneo, kwenye kila eneo. Natamka mpenyo kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Natamka mpenyo kwa jina la Yesu, natamka mpenyo kwa jina la Yesu, natamka mpenyo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Natamka, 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 natamka yale yanayoonekana yameshindikana, natamka kuwezekana, natamka kuwezekana, natamka kuwezekana kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Bwana waweza, Nyosha mkono wako, nyosha mkono wako. Ninang'oa, ninang'oa kila mapandikizo. Ng'oa, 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 ng'oa kila mapandikizo yaliyopandikizwa, mapandikizo ya tabia, mapandikizo ya hasara, mapandikizo ya magonjwa. Ng'oa, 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 ng'oa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninang'oa kila kilichopandwa kinyume, ninang'oa, ng'oa, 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 ng'oa. Sioni watu wanaomaanisha kung'oa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila pando, kila pando pale ofisini lililo kinyume nami, naling'oa kwa jina la Yesu, naling'oa kwa jina la Yesu, naling'oa kwa jina la Yesu. Kila hali ya uharibifu naing'oa kwa jina la Yesu. Kila hali ya uharibifu naing'oa kwa jina la Yesu. Kila hali ya uharibifu naing'oa kwa jina la Yesu. Kila hali ya uharibifu naing'oa kwa jina la Yesu. Roho zozote zilizopandikizwa juu ya watoto, juu ya ndoa, juu ya familia nazing'oa hey! Katika jina la Yesu. Ng'oka, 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 ng'oka. Biblia inasema nimekuweka ili kubomoa na kuharibu, ili kuvunja na kuangamiza. Teketeza kila mapando katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nguvu za giza zenye kutamalaki kwenye familia za watu nazing'oa kwa jina la Yesu. Hali ya uharibifu iliyokamata maisha ya watu na yang'oa kwa jina la Yesu, na ing'oa kwa jina la Yesu, na ing'oa kwa jina la Yesu. Hebu omba, omba, omba. Na haribu kwa jina la Yesu, na bomoa kwa jina la Yesu. Kila viambaza vinavyozuia mpenyo, kila viambaza vinavyozuia mpenyo ninavibomoa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila viambaza, kila viambaza vinavyozuia nisiweze kupenya na ving'oa kwa jina la Yesu. Kila viambaza vinavyozuia nisione mpenyo na vibomoa kwa jina la Yesu. Penyo kwenye kazi, penyo kwenye biashara, penyo kwenye huduma na zing'oa kwa jina la Yesu, na ng'oa kwa jina la Yesu. Kila roho inayosimama kuzuia mpenyo katika jina la Yesu, hata wanaofuatilia ibada hii, ninang'oa mapando kwa jina la Yesu, na ng'oa mapando kwa jina la Yesu, na ng'oa hiyo hali katika jina la Yesu. Kila uvimbe kwa jina la Yesu, kila uvimbe, kila uvimbe na ung'oa, na ung'oa kwa jina la Yesu. Kila uvimbe kwa hiyo mama na ung'oa kwa jina la Yesu. Kila uvimbe kwa hiyo mama na ung'oa kwa jina la Yesu. Kila uvimbe kwa hiyo mama na ung'oa kwa jina la Yesu. Kila uvimbe kwa hiyo mama na ung'oa kwa jina la Yesu. Yes, yes, yes. Ng'oka kwa jina la Yesu. Ng'oka kwa jina la Yesu. Ng'oka kwa jina la Yesu. Kila uvimbe kwenye hilo tumbo na ung'oa, na ung'oa, na ung'oa, na ung'oa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ng'oka kwa jina la Yesu. Ng'oka kwa jina la Yesu. Ng'oka kwa jina la Yesu. Ewe uvimbe, achia, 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 achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila uharibifu, kila uharibifu, ng'oka kwa jina la Yesu, ng'oka kwa jina la Yesu, ng'oka kwa jina la Yesu. Kila hali ya uharibifu, kila hali ya uharibifu, kila hali ya uharibifu, kila hali ya uharibifu, shughulikia hiyo hali, sinyamaze, shughulikia, shughulikia hiyo hali, shughulikia hilo hali, shughulikia hiyo hali kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Shughulikia hiyo hali, sinyamaze, usinyamaze, omba, usinyamaze, sichukulie kawaida. Tamka, tamka, tamka hali yoyote inayotokea kwenye familia yako, usichukulie kawaida. Tamka, tamka, iondoe, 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 iondoe kwa jina la Yesu. Rababababababa, rababababababa, razadakarabababa, rebosedekerebada, razadakarabababa, rebosedekerebede, rezadakarabababa, resedekerebada, ramasadakarabadi, resedekerebedereda, rimasantekerebedi, rasadika rimajade, resadakayabadarada, rasadakaramandarada, resedekerebedereda, rasadakarabadarada, rebesedekerebedereda, rasadakaramandaraba, yesedekeremendereda, katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Kila mateso, kila mateso yakaachie kwa jina la Yesu. Kila vifungo, kila vifungo, kila madhabahu, kila madhabahu inayonena kinyume, kila madhabahu iliyosimama kinyume kwa jina la Yesu. Rasa de karabadadada, rasa de kerebederedada, rabashada karamandaraba. Shughulikia kila madhabahu inayosimama na kukurudisha nyuma. Shughulikia kila madhabahu inayosimama na kukurudisha nyuma. Shughulikia kila madhabahu, hali yoyote ambayo naiona inajirudia rudia, ile hali inajirudia rudia kwenye maisha yako, ishughulikie, itamke sasa, tamke sasa, tamke sasa mbele za Bwana, tamke hiyo hali, tamke hiyo hali. Rabasadaka rabadereda rasadekerebezedereda ramashantaka rabarada remasantekerebedereda resedekerebederedarada rabashadaka rabadereda resedekerebederedarada rasadekerebederebadereda rasadekerebederebadarada rasadekerebederebadarada remasantaka rabadarada resedekerebederedarada resedekerebederedarada rasadakarabajereda ramasetekerebedereda razadikarabajada resedekerebederedarada. Katika jina la Yesu, hiyo hali inaijurudia na ikomesha sasa kwa jina la Yesu. Hiyo hali inaijurudia na ikomesha sasa kwa jina la Yesu. Hiyo hali inaijurudia na ikomesha sasa kwa jina la Yesu. Hiyo hali inaijurudia na ikomesha sasa kwa jina la Yesu. Hiyo hali inaijurudia kwenye maisha ya huyo mtu, hiyo hali inaijurudia na ikomesha sasa kwa jina la Yesu. Toeka, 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 toeka kwa jina la Yesu. Toeka kwa jina la Yesu. Toeka kwa jina la Yesu. Hiyo hali inaijurudia, toeka, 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 toeka kwa jina la Yesu. Tamka, tamka, tamka. Biblia inasema kila mtu atakula matunda midomo yake. Tamka, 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 tamka. Ikataa hiyo hali, ikataa hiyo hali ya kujirudia rudia, ikataa hiyo hali kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila mtu atakula matunda midomo yake. Kataa hiyo hali, kataa hiyo hali ya kujirudia rudia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Na ikataa hiyo hali ya kujirudia rudia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hali ya kujirudia kwa watoto wangu, kwenye familia yangu, kwenye ndoa yangu, kwenye kazi yangu, katika jina la Yesu. Na ikataa, na ikataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila mahusiano yaliyokufa kwa jina la Yesu, kila mahusiano yanayopitia changamoto kwa jina la Yesu, hizo changamoto naziamrisha zikatoweke kwa jina la Yesu. Naziamrisha zikaachie kwa jina la Yesu. Naziamrisha zikaachie kwa jina la Yesu. Kila roho ya uharibifu ikaachie kwa jina la Yesu. Kila mamlaka ya uharibifu ikaachie kwa jina la Yesu. Yes, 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 yes. Kila mapando yakatoweke kwa jina la Yesu. Rasadaka rabadereda rashadaka rabadarabadereda ramashantaka rabadarababa resedekerebederebedereda rasadikarabajereda ramasantekerebezedereda rasadikaramandereda rasadekerebederebadarada rimasantekerebezedereda rajadekerebederebadarada ramasantekerebezedereda razadikaramashetereba yesedikayamandarana rasadekerebezedereda rasadekarabajada remantakarabazadarada remasantekerebezedereda rasadikaramandereba razadakarabazadarada remasantekerebezedereda rashadikaramandereba. Katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Kila uharibifu, kila hali ya uharibifu katika jina la Yesu naiamrisha kaachie katika jina la Yesu. Yeshadika razadarada ramante karizadia nanana resadaka ya dadia dereda remanti karajadere barada resede kaya zadia dereda remanta kaya bajadia da resede kerebedereda rada rasada karamanderebedereda razadi karabazada ramandereda rasade kerebezedereda. Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Kila hali ya uteka na iamrisha ikatoweke, kila hali ya uteka na iamrisha ikatoweke, kila hali ya uteka na iamrisha ikatoweke kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila hali ya uteka na iamrisha ikatoweke kwa jina la Yesu Kristo. Rashade kaya darada Resedika razaderena rakaya bajadia narana katika jina la Yesu Kristo. Yadikaya bajadarabadereda katika jina la Yesu Kristo, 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 katika jina la Yesu Kristo. Toweka, toweka, toweka hali zote za uharibifu kwa jina la Yesu Kristo. Ashadia na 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 razadeka yazadiada razadeka renara majadina remendia da karazadere darada shedina na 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 kaya dadada rasadeke rebezedere darada rasadeka ya bajadia nere darada rasadeka ya bajante rebediena rimasa teke rebezedereda katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Oshadia na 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 katika jina la Yesu Kristo. Aya da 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 rasa de kerebedi da na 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 rama sandi kerebedi da na na. In the name of Jesus Christ, katika jina la Yesu Kristo mfalme, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Rasa da karabada da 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 da. Ubosha diana razada dia deriboza da karabaderida. Rasada karabajada karabadiri bidiri da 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 da. Rasa de kirebeze de kirebedia da rabaza da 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 da. Shente kirebeze de kirebediri bediri da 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 da. Ramashante kirebeze dia da rabada rabada da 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 da. Zekarabashante kirebeze dia da rabadiri bidiri da. Santia majada karamana ramana da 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 da. Rasa kirebeze de kirebeze dia na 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 na. Oh mighty God. Yes, dida namasa. Sante Bwana waweza. Wewe tu haja ya moyo wangu Yesu tu, haja ya moyo wangu Yesu tu, haja ya moyo wangu Yesu tu, haja ya moyo wangu
Haja ya moyo wangu Yesu tu,
oh Yesu, haja ya moyo wangu
haja ya moyo wangu Yesu tu,
Yesu, haja ya moyo wangu
haja ya moyo wangu Yesu tu,
haja ya moyo wangu
haja ya moyo wangu Yesu tu,
haja ya moyo wangu
haja ya moyo wangu Yesu tu.
Yesu. Amen. Kabla sijamkaribisha baba, kesho tutaendelea na maombi, na wakati tuko